Kiboko TV.
Kama sio kweli, labda naota, labda naota mwenzenu, labda naota, labda niko kwenye usingizi, niamshe, labda sijui. Ni kweli jamani, ni kweli. Mwavita mdogo wangu, ni kweli, ni kweli,
Jamani, napenda ananipigia simu anasema mama Linda, labda Mwavita anatania, kumbe Mwavita amelala, kumbe Salma amelala.
ni kweli. Lala kitandani, mwingine yuko chini. Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka, nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu, ulifanya nini
Nini Mwavita? Mpaka wakutenganishe Mwavita?
Mwavita? Ulifanya nini? Kuna nini?
Ulikosa nini Mwavita?
Hata
Mbona ulikuwa na neno na mtu, ulikuwa mkimya, ulikuwa mkimya, miaka 6 ulikuwa mkimya.
kama jamani, hata kama Mwavita ndo hivyo, kamkuta Mwavita amelala,
Mwavita alikuwa mkimya, Mwavita wetu.
nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Oh, alikuwa mkimya Mwavita wetu.
Kwa saa 8 usiku nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyiwa tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali.
Kwa haraka haraka, chanzo halisi cha tukio ni nini?
Sijui. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho hicho? Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli, sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua. Sijui. Sijui.
Baada ya hapo kitu gani ambacho kilifuata?
Tulienda polisi hospitali, tukarudi hapa na polisi kwa ajili ya uchunguzi, ndio tukapata hizo taarifa kwamba wote wawili tayari. Maana yule mama mtu wakati anaondoka hapa, mimi nilipata mashaka, maana alikuwa amemfunika kabisa, nikasema huyu sidhani. Lakini mtoto mdogo alikuwa anakoroma, nikasema afadhali huyu anaweza. Lakini tumepata taarifa wote wawili hawapo.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mdogo alikuwa na mkubwa, mama mtu ana miaka 33, mtoto alikuwa na miaka 12, 13. Kwa darasa la 6 shule ya Mkonze.
Saa 8:23 nikapigiwa simu na huyu dadangu Pendo, akaniambia Malinda naniliu Mwamvita, mama apiga simu Mwamvita amepata shida, hebu twende unisindikize. Basi tunakaa kwa hapo juu kidogo. Basi nikamwambia mume wangu nasikia kule Mwamvita ana shida, akasema nendeni. Tukaja hapa. Tulivyokuja mtoto wake wa kiume akatufungulia mlango. Tulivyoingia ndani, huyu ndo alitangulia kuingia. Alivyotangulia kuingia naona analia, anaomba, anaomba. Nikaingia, cha kwanza nikamkuta Salma amelala chini, kumfunua Salma ameingiliwa, damu zimemwagika, mtoto amevimba kichwa, ametapika puani, yani yupo ovyo, amechafuka. Basi nikamwambia Dapendo tusifanye chochote, twende tukaite majirani. Tukapandisha tukaenda kuomba msaada, ndio tukaja tukambeba hospitali. Ndio hivyo. Kose
Alishawahi kukuhadisia kuna chochote labda?
hajawahi kunihadisia na wala hatuna historia kwamba Mwavita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu.
Mtoto.
Hata Salma alikuwa na shida tena, hata jana tu alikuja pale kwangu akaniambia nataka nikuletee nguo yangu unishonee. Ilikuwa ni saa 11. Nikamwambia sawa. Ndio hivyo tena basi.
Ningetamani serikali ichukue hatua gani kwenye kushughulikia hili jambo?
Naomba tu serikali iingilie kati, Mama Samia tuone. Matukio yamekuwa mengi hususan hapa kwetu Dodoma, yamekuwa mengi Dodoma. Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi, leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame.
Ilikuwa hivi usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka twende ukamwone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alipofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali.
Wewe usiku hukusikia chochote?
Mimi sikusikia chochote.
Na mdogo wako naye hakusikia chochote?
Hatukusikia.
Jana mlienda kulala saa ngapi na wakati mnaenda kulala yani hali ilikuwaje?
Mlilalaje? Mama alilala na nani?
Mama alilala na wadogo zangu wawili, mimi nililala chumbani kwangu. Kwenye ndo sijajua sasa ilikuwa mida ya saa ngapi walipofika hao watu.
Labda mchana wakati kwenye majukumu mengine ya kawaida mlikuwa wapi mchana?
Mimi mchana nilikaa hapa mida ya saa 8 nikaenda bombani kuchota maji. Enda bombani nimerudi, mama alikuwa na funguo nikampigia akaja akanifungulia mlango, nikaingiza madumu, nikaenda kurudisha toroli bombani. Tumerudi nikampigia akasema tukachukua hela kwenye pochi tukanunue vyakula tupike. Tumeenda tumenunua tumepika, akaja akarudi ile usiku akala, ndo tukaenda kulala.
Yenyewe.
Tukio la namna hii ni mara moja, sijawahi kulisikia mtaani kwangu. Ni mara moja leo tu, sijawahi kulisikia mimi. Mimi nasikiaga tu mtu kaibiwa, si wamevunja, wameiba, lakini tukio la namna hili la kikatili mimi kwa nasikia sehemu za mbali huko tu. Kwanza ninashangaa, ninasikitika kwamba kwa nini imetokea hivi.
Limewapa hofu kiasi gani hapa?
Yaani limetupa hofu kubwa, kwa sababu matukio ya namna hii sisi hayajawahi kutokea hapa. Alafu leo tu watu wamefanyiwa watu wawili kwa mpigo na wamekufa wote. Ni hatari hii.
Kiboko TV.